Karama hizi tisa mara nyingi huwa zimegawanywa kwenye mafungu makuu matatu. Hizi karama nataka nizisummarize ili uelewe, kama hautakumbuka tisa zote, lakini ukumbuke angalau haya mafungu, kwamba nataka hili fungu nilipate, natamani hili fungu lianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Kuna makundi matatu au mafungu matatu ya hizi karama zimekuwa grouped, zimekusanywa kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni karama za ufunuo na ufahamu. Hiyo ndo kundi la kwanza la karama za Roho Mtakatifu, karama za ufunuo na ufahamu. Karama za ufunuo na ufahamu. Na hizi ziko tatu ambazo ni neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Hizo ndo karama zinazounda karama za ufunuo na ufahamu. Ni karama muhimu sana. Ni karama muhimu sana, maana karama hizi za ufunuo na hekima ni karama ambazo Mungu huwapa watu ili tuwe na maarifa ya kiungu pamoja na ufahamu wa kimungu wa kujua mambo ya sirini, mambo yaliyofichika ambayo hatuwezi kuyafahamu kwa akili za kibinadamu. Ni muhimu sana uwe mfanyabiashara, uwe baba mwenye nyumba, uwe mtumishi, unahitaji utamani kupata karama za ufunuo na ufahamu, kwa sababu hizi ndizo karama zitakazokufanya kubuni mambo ambayo akili yako ya kawaida isingeweza kuyabuni. Karama hizi ndio zinakufanya usidanganywe, usiingizwe mkenge, maana utazitambua. Mfano vijana wangu, nahitaji karama hizi, nahitaji karama hii. Hizi karama za ufunuo na ufahamu ni za muhimu sana, maana mtu anaweza akaja kukudanganya, mchumba akakudanganya. Kwa kama huna karama ya kupambanua roho, utaenda naye na maji. Au wewe mfanyabiashara, mtu atakuletea vitu kama product nzuri, biashara nzuri, mchongo mzuri, lakini kama huna roho ya kupambanua utaenda na maji. Au utakutana na mtumishi, wewe mshirika wa kawaida, unakutana na mtumishi ana sauti nene, sauti inayotisha, anaungurumisha, bila kupambanua roho iliyo nyuma yake, unaweza ukamkabidhi maisha yako yote, ukamkabidhi familia yako yote, alafu unakuja kulia kilio cha mbwa. Umelizwa. Watu wengi wamelizwa kwa sababu hawana hii karama, hawana hizi karama za ufunuo na ufahamu. Kundi la pili la karama hizi zinaitwa karama za nguvu. Karama za nguvu. Karama za nguvu. Na zenyewe ziko tatu. Hii ni karama ya imani, karama ya uponyaji na karama ya matendo ya miujiza. Karama za nguvu. Karama za nguvu. Hizi karama ndizo zinazodhihirisha nguvu za Mungu kivitendo. Nguvu za Mungu kivitendo.
Karama ya imani, karama ya uponyaji na matendo ya miujiza. Hili ni fungu linaloitwa karama za nguvu. Karama za nguvu ni za muhimu sana katika maisha yetu. Taka ufukuze mapepo katika familia yako, taka ufukuze magonjwa katika familia yako, unahitaji karama zenye nguvu. Taka umdhihirishe Mungu kwenye mtaa wako, unahitaji karama zenye nguvu. Imani, uponyaji na miujiza. Hiyo ni karama za nguvu. Alafu fungu la mwisho ni karama za kunena. Karama za kunena. Karama za kunena. Hizi ni unabii, tafsiri za lugha na kunena lugha mbalimbali. Hizi karama zinahusisha matamshi yanayotoka moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu au kulijenga kanisa. Karama hizi hutumika katika kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Na hizi karama ndo zinazoumba vitu hivi. Ukiwa na karama za lugha, unapotamka kwamba sitaki umaskini, na umaskini unakuacha, ni karama za lugha. Yaani yale maneno unayoyatamka yanakuwa roho, yanakuwa uhai, yanakuwa halisi. Ni za muhimu.